Ndo nyumbani kwangu.
Hapa eh?
Kama alivyokuambia toka mwanzo, mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Sasa mbona humu kitanda mjatandika huko? Yaani mnaamka asubuhi mwanamke mzima na hauna wadada wa kazi. Hamtandiki kitanda, kitanda mnakiacha vurugu vurugu.
Sikiliza, mambo ya watu yaache kama yalivyo. Wewe si mchungaji?
Kumbe nimeingilia vitu visivyonihusu hizi shobo shobo.
Sasa unaanza kuja kuongea mambo ya vitanda yanahusu nini? Wewe unataka kitanda, unataka kulala?
Ndio. Basi ameisha, shobo zitaniua. Ehe, tuendelee. Ulikuwa uliniita eh?
Mimi ni mjasiriamali mdogo. Kwanza nina stress mchungaji hapa.
Umeachika? Ah, una stress tu.
Sijaachika. Nina hela ya mkopo. Nimechukua kwenye vikoba na nimenunua vifaranga.
Toba.
Kuku wangu nimewaweka hapa toka juzi wanakufa.
Eh. Wanakufa kwa sababu ya nini? Yaani
Sielewi, nimefuata masharti yote. Nimewapa dawa, nimewapa sijui kila kitu, hadi dawa za minyoo, lakini wanakufa kila siku. Kwa nimekutafuta wewe, kwa sababu nimeambiwa unajua kuombea vizuri, kila kitu kinasimama.
Ndio. Bila shida yoyote.
Ehe, make nimekwama. Nataka kuombea kuku wangu wale waweze kukua vizuri, niuze, nipate hela nikalipe mikopo ya watu.
Halina shida. Yaani usikute hilo hapo, usikute kuku wako ameanza kupata mdondo, alafu usikute wanajihusisha na mapenzi bado umri mdogo. Kuna stage kuku anatakiwa ndo aanze mahusiano. Sasa hao usikute wameanza kuanza kujihusisha na mambo ya kiutu uzima kuku wako. Sasa na hilo jambo dogo sana kwangu.
Ehe.
Huyu Simba Bob Junior unamjua huyu? Huyu alikuwa amegombana na mke wake huyu. Mimi ndo nilienda kuwasuluhisha. Suluhu yao wote niliwasuluhisha.
Kwanza masuala ya ndoa, unafanya mahusiano.
Ai, kuhusu wanyama wakigombana kwenye mahusiano mimi naenda kuwapatanisha. Yaani uchungaji wangu huu, mimi mchungaji wa kitofauti, mimi nachunga kuanzia kondoo, binadamu mpaka wanyama.
Basi utakuwa mchungaji wa dunia, wa viumbe wote.
Wa mchongo, wa mchongo. Viumbe wote sasa wao kuku wenyewe wako wapi?
Banda lile kule pale.
Basi twende tukaombea kuku wako hao.
Ah, twende.
Ndo huku eh?
Liko huku banda.
Sasa nyinyi mbona mfagii, mbona wachafu humu ndani lakini?
Kwani wewe ni mtu wa mazingira?
Basi ameisha.
Eh? Bwana afya umekuwa sasa.
Huko jikoni chooni. Huko jikoni chooni.
Mchungaji una maneno mengi. Hebu nenda na jambo moja kwanza.
Basi jamani.
Umekuja kuombea kuku watoke mdondo.
Sasa fagio mpaka linafika hali hii hamnunui fagio lingine. Nyinyi mbona mnakuwa wabaili sana? Fagio jamani 3500 sijui 3000. Ubaili huo utawaua.
Mchungaji utakuwa upate hela. Utakuwa upate hela yangu.
Basi ameisha. Basi ameisha na nyamaza.
Oho.
Yaani sasa hivi si
Mimi nachotaka wale kuku wafufuke, si wafufuke.
ai, wewe usihofu.
Maana walikuwa wamekufa, nataka wafufuke.
Hilo jambo dogo sana kwangu.
Sasa unaanza kuleta mambo ya fagio, si mambo ya mazingira.
Hii nyumba
Wewe sio bwana afya. Sikiliza mchungaji, hata mimi nimesoma na naweza kuwa mchungaji kama wewe.
sawa. Ndio. Ndio, haina shida.
Unanielewa? Eh?
Basi ameisha sasa hivi nimenyamaza.
Usitake nianze kutokukuamini. Mimi nakuamini vizuri.
Basi jamani udada naye kaanza kuongea. Yaani kanisema mimi naongea sana sasa hivi kaanza yeye. Kwani subiri kwanza, hii swali la mwisho. Hii nyumba yenu mmepanga mmejenga? Mbona hata rangi hamwezi kurudia jamani? Ndoo ya rangi si 80,000 si 20,000. Kujiongeza, kujiongeza. Sasa mnapanda miti ambayo haina faida kama mwarobaini kama huu. Mwarobaini wewe unapata faida gani wewe? Nasema na mimi naye nina kielele.
Sasa mchungaji, umekuja kuombea kuku au unataka kuanza kunisaula, yani unimalize univue nguo zote uniache wazi?
Basi ameisha. Mimi kielele uzalamu huu. Humu ndo kuna kuku wenyewe. Hawa ndo kuku wenyewe.
Au ni kuku? Kwani kina nani? Usiona ni kuku?
Udada naye huyu.
Ah, mimi nishachoka bwana na mambo yako. Kuku unawaona unauza kama ni kuku. Eh? Huwezi kuona.
Basi ameisha jamani. Sema kwa kuangalia yule kuku yule anaonekana na mabwana wengi yule. Macho yake tu mapepele mapepele ananikonyeza. Umeona kuku wako alivyokuwa jinsi gani? Wanapenda wanaume kanikonyeza.
Haya, watibu basi waache kukonyeza.
Sasa kwa kuangalia tu. Kwa kuangalia tu. Hawa kuku wako wana ugonjwa wa Jupiter.
Jupiter.
Jupiter. Hili tatizo kubwa la kidunia Jupiter. Na usipoangalia kuku wako anaweza kubadilika kuwa bata.
Hey, sasa wakiwa bata mimi nitafurahi kwa sababu kilo zitaongezeka.
Ehe. Sasa hapo ukitaka wawe bata zaidi wewe ongeza hela kwenye maombi.
Tutapata faida.
Mimi hao naweza nikawaombea sasa hivi wanabadilika kuwa bata. Ah, tena kuku wako mbaya zaidi naweza kumbadilisha kuku akawa mbuzi. Yaani nikipiga ile fire.
Mbuzi mmoja 120,000.
So umeona sasa hapo una kuku wangapi?
Mbuzi mmoja 120,000.
Una kuku kama 6. Sasa piga hesabu kuku 6 hao tukiwabadilisha kuwa mbuzi unapata unakuwa milionea.
Nakuwa milionea. Fanya kazi baba.
Kwa nifanye kazi eh?
Mchungaji, fanya kazi yako.
Haina shida.
Maneno mengi sitaki sasa hivi. Fanya kazi nione.
Yaani nikimaliza maombi tu hawa, nikafumbua macho kuku wako wamebadilika hawa. Washaanza kuwa mbuzi sasa hivi. Hainaga umbambamba hiyo. Hainaga kudevela devela. Sasa Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina.
Nipe sijaona.
Amina.
Baba, katika jina lako nimewaleta hawa kuku wanaomsumbua huyu mama yetu jamani, wanamhangaisha sana. Kuku anajihusisha na mahusiano. Kuku ameingia vitu ambavyo sio vya kwao. Kuku mmoja unakuwa na wanaume karibia 6. Baba, naenda kuwabadilisha hawa kuku kuwa unataka wawe nani?
Mbuzi.
Mbuzi eh?
Baba nakwenda kuwabadilisha kuku hawa kuwa mbuzi rika baba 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 chiapa tia bakola tia bakola. Ai oya we. Hatari mwanangu, weka mama Amina mbele, Amina mbele mbele. Weka bali ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Matai, ai watoto wa Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Oya nisalimie watoto wa kutoka, watoto wa Galilaya. Oya we ai mama Amina mbele, Amina mbele mbele.
Mchungaji. Sasa ngoja. Hiyo umesema nini? Singeli, nasikia unaimba singeli.
Naimba singeli wapi maombi ya kisasa hayo? Wewe labda masikio yako tu. Mimi nimeimba singeli, mimi na singeli wapi na wapi?
Nimesikia mama Amina sio nini?
Wapi nimesema mama Amina mimi? Mimi haya maombi.
Haya, endelea maombi.
Baba katika jina lako hainaga kudevera devera hiyo. Oya we ubaya ubaya tu. Hakuna kumwogopa mtu. Oya we mama Amina mbele, Amina mbele mbele. Weka bali we tia mguu zame. Mimi kama mgema. Oya we hatari, yani hayo maombi yashaisha. Sasa we nipe hela. Baada ya masaa mawili kuku wako anabadilika kuwa mbuzi.
Ah, mimi siwezi kuamini. Umeniambia ukiomba hapo wanabadilika hapo hapo. Nakupa vipi hela? Wewe usiniingize choo cha kiume.
Sasa choo gani cha kiume jamani?
Sitaki uniingize choo cha kiume, maana mimi nina stress zangu mchungaji.
We nipe hela, kuku wako anabadilika.
Nakupa vipi hela?
Jamani, huku kuliko tena watu tunalinda brand, yani nakuja nyuma nyuma. He, vipi tena? Kwani huyu vipi?
Kwa hiyo mkubwa huyu ndo mchungaji.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa mchungaji anaimba singeli, mchungaji sio anaimba sijui ma vitu gani mapiano sio manini.
Wewe umemwita aombe nini?
Kanisa niombe kuku.
Aombe kuku wangu.
Nimekusikia kuku wewe mbuzi, ulisikia wapi dunia hii mtu kuku anabadilisha?
Ndo mimi sasa, yani huyo ndo mimi.
Watu wachungaji wanabadilisha mambo, watu wanabadilika na vitu vinabadilika tu.
Ndio.
Mimi nataka mabadiliko.
Yaani wewe ni amjuagi ile.
Mimi kuku amenitesa sana.
Wewe mama, tangu uende kanisani lini pale kanisani ukaona Bible ndogo imebadilika imekuwa kaunta buku kwa F4 ukanigamini nenda nayo shule lini?
Sasa ngoja hapo hapo. Wewe hujawahi kuona wale pale wanasema apostle kuna muujiza huku. Mtu hajatembea miaka 30, katembea.
Hivyo hujasikia?
Sasa mimi mwenyewe si mchungaji.
Kuna miujiza sasa hivi. Lakini miujiza ya huyu ndio nataka niangalie vizuri. Bado sijaielewa.
Wewe kabila gani?
Mie Mzalamu mixa Muhaya na Mdengereko humo humo ndani.
Fanya mpango ukachunge kondoo. Na soa bwana.
Na mimi nataka nichunge watu kama nyinyi.
Yaani wewe nenda ukachunge kondoo, mbuzi na ng'ombe huko Chalinze.
Sasa
Wewe mama uliona wapi kuku akaombewa akawa mbuzi?
kuku akanipata kuku ana matatizo na kuku wenu na kweli ana matatizo. Angalia yule kuku ananikonyeza kila wakati.
Kuku amekufa wangapi? Kuku amekufa wangapi toka juzi?
Kuku anakukonyeza wewe?
Ndio kila wakati ananikonyeza, hadi kuna muda kuku wenu ananiita njoo, njoo, ananikonyeza hapo, ananibania na kaulimi kuku wenu.
Kuku anakukonyeza wewe?
Ananifanyia hivi. Mimi kweli jamani.
Aya, hiyo mama Amina mbele wa mbele mbele, weka baharia, sijui haina kudevela, shusha dareki, sijui weka tena, weka sijaona. Ah, hiyo nayo ndo kanisa gani?
Maombi ya kisasa, yani hayo maombi ya mchungaji Ndusu wa mchongo. Yaani kwenye kanisani kwangu kuna mapiano, kuna mdundiko humo ndani, yani hatari huo, fulu raha. Sasa jamani, sasa hapa maombi nishamaliza, nipeni cha kwangu basi.
Usipate shida. Usipate?
Nisipate shida kwa nini yani?
Si umesikia Babu Junior kule kauliwa?
Sasa Bob Junior mimi si ndo nilikuwa nimemwombea mimi yule Bob Junior alikuwa na ugomvi na mke wake yule Simba Bob Junior.
Sawa. Si umesikia kauliwa Babu Junior?
Ndio.
Si umesikia kauliwa? Ana mtoto wake.
Ndio mtoto wake sikaenda kwa kajifanya naye mdangaji.
Kwa yule mama mjane.
Mjane.
Yule mama mjane.
Mjane.
Niombeni we Simba nikamuoe.
Nikufanyaje?
Niombeni we Simba nikamuoe mke wa Babu Junior ili nilipe kisasi.
Sasa nikuombea uwe Simba gani? Uwe Simba Diamond, uwe Simba mnyama au unatakaje?
Kwani kwa Simba Diamond kuna kazi? Si nikilegeza mdomo tunaitwa Simba. Nataka Simba Simba wa kula majani.
Kwa hiyo sasa umeanza kuamini.
Wewe umesema wale kuku wanakuwa bata na wanakuwa mbuzi.
Kaka kaanza kuniamini ndio.
Mimi nataka niombee niwe Simba.
Muombe awe Simba.
Nimwombee uwe Simba.
Mchungaji, yani hapa utoki mpaka uniombee niwe Simba.
Mpaka nikuombee uwe Simba.
La sivyo brandi yako unaoitunza tunaifungua leo.
Haina shida. Wewe una shilingi ngapi nikuombee uwe Simba?
Yoyote unayoitaka ipo, niombee niwe Simba.
Basi tanguliza hela alafu kwanza ukishatanguliza hela na kuombea hapa baadaye saa 6 usiku na
Hakuna cha saa 6. Sasa hivi niombee niwe Simba. Sasa hivi.
sasa hivi. Basi sasa tufumbe macho tuombe. Tufumbe macho tuombe, yani tusione upako unavyoshuka.
Ah, sawa. Nianze kukaa kwa kubongoa kwa sababu muda wote nitakuwa Simba au nisimame?
Hata ukisimama tu yani utajikuta manyoya yamekuota kidogo kidogo umeshashuka chini.
Ah, sawa. Twende.
Sasa baba, katika jina lako mmefumba macho eh? Baba, katika jina mmefumba macho eh?
Yamefumbwa, yangekuwa kwa macho ningekuona.
Unione kabisa?
Sikuoni.
Baba, katika jina lako ninakuomba ushuke hapa na ninaombeji wewe.
Amen. Wewe